Hii ndo aya iliyokuwa bora na ndo aya tukufu kuliko aya zote ndani ya Qur'an. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Ubay bin Ka'b, Aba Mundhir, ayu ayatin fi kitabillahi a'zam? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Ubay bin Ka'b, ni aya gani katika kitabu cha Mungu ambaye ni Qur'ani ndio aya iliyokuwa bora kuliko aya zote? Ubay bin Ka'b anamjibu Mtume, anamwambia Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanayejua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudia hili swali mara ya pili, akamuuliza Abu Mundhir, ayu ayatin fi kitabillahi a'zam, ni aya gani katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ndio kubwa na ndio aya iliyokuwa tukufu kuliko aya zote ndani ya Qur'an? Unajua kwa nini Mtume anamuuliza Ubay bin Ka'b? Ubay bin Ka'b, ndugu yangu, kwa taarifa yako, ni mmoja katika waandishi wa wahi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wahi ikiteremka, mmoja katika masahaba ambao walikuwa wakiandika wahi ni Ubay bin Ka'b, na yeye ni mmoja katika masahaba ambao walihifadhi Qur'an. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ni sahihi anawaambia masahaba, khudhu alqur'ana ala arba'a, jifundisheni Qur'ani kwa watu wanne. Si kwamba hawa watu wanne wakati wa masahaba na wakati wa Mtume ndio waliohifadhi Qur'ani peke yao, bali Abu Bakar Siddiq alihifadhi Qur'an, Uthman bin Affan amehifadhi Qur'an, Abdullah bin Abbas amehifadhi Qur'an. Lakini Mtume akawaambia masahaba, chukueni Qur'an, jifundisheni Qur'an kwa masahaba wanne hawa. Kisha Mtume akawataja akasema, Abdullah bin Mas'ud wa Ubay bin Ka'b wa Mu'adh bin Jabal wa Salim Maula Abi Hudhaifa. Unajua huyu Ubay bin Ka'b ni nani ndugu yangu? Ubay bin Ka'b, kwa taarifa yako, huyu ndo sahabi ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alitoka nyumbani kwake baada ya Isha, anakwenda kwa nyumba ya Ubay bin Ka'b. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa si kawaida yake kwenda katika kutoka nyumbani baada ya Isha. Ukimwona Mtume ametoka nyumbani baada ya Isha, pata kujua kuna jambo.